Wakenya wengi, na nimewasikiza hapa, wamesema ya kwamba wanataka limit iongezeke, si ndio? Hiyo limit mumesema mumezoea hapo, lakini sasa mnataka, na kwa sababu mumeonyesha ya kwamba ile limit mumepatiwa, nyinyi ni wangwana na mnalipa, sasa leo tena sawa sawa, tunaongeza limit ya pesa ile unaweza kukopa kwa Hustler Fund. Wacha niwaeleze vile tutaongeza. Sawa sawa. Wakenya 1,200,000 tena leo wataongezewa limits zao. By today we are going to enhance the limits of 1.2 million regular borrowers. Wale wamekopa zaidi ya mara 10 utaongezewa limit yako by 100%. Wacha nitumie mfano tena ya huyu muungwana anaitwa Kenga. Huyu Kenga limit yake imekuwa 1600. Sasa kuanzia leo jioni itakuwa 3200. Yule limit yake ni 5,000 itasonga kuwa 10,000. Yule limit yake ni 10,000 itasonga kwenda 20,000. Hivyo ndivyo itakavyoendelea kutokea leo. Yule ambaye amekopa 5 times, between 5 and 10 times, limit yako itaongezeka by 60%. Na yule ambaye umekopa kati ya 2 times na 5 times, limit yako itaongezeka by 40%. Na utatumiwa kwa mtandao, utajua limit yako imeongezeka kiasi gani. Wacha niongeze hapo, bado nataka kutumia mfano ya huyu muungwana Bwana Harrison. Nyinyi ambao mumesave kama huyu Harrison, leo mtakuwa na nafasi, ile savings yako 30% ya your savings unaweza kuchukua leo uende ufanye naye biashara yako ingine. Tunaelewana? Kama huyu Harrison savings yake ni 35,000. Sasa 30% ni shilingi 10,719. Sasa wewe Harrison, ukitoka hapa kama unahitaji 10,000 leo, unaweza kutoa savings yako ufanye nayo kazi ingine ama uendeshe nayo biashara yako ingine. 70% tutakuwekea katika hazina long term saving, pesa yako, na itaendelea kuwa pesa yako, lakini itakuwa katika long term saving, kwa sababu niliwaeleza Wakenya ya kwamba tuko na matatizo ya savings and we must have and improve our savings culture as a country. Lakini sikiza Bwana Harrison, kwa sababu nakutumia kueleza Wakenya wengine. Kama wewe hiyo savings 30% ambayo unaweza kuchukua leo ukafanya nayo kazi ingine, lakini ukiwacha kama savings, if you don't withdraw, usipochukua, baada ya mwezi moja tutatumia kukupatia limit mpya ya pesa ambayo unaweza kukopa. Sasa sikiza vizuri Bwana Harrison, hii shilingi 10,000 usipochukua, baada ya mwezi moja tuta improve limit yako, sio sasa ile 3200. Si nimekuambia kila mtu ataongezewa 3200. Yako ilikuwa 1600, sasa itakuwa 3200. Lakini kwa hii savings yako sasa usipochukua, tutaitumia na tutaongeza limit yako. Kwa ile 10,000 ungetoa, tutaongeza limit yako ikue 21,438. Sasa uamuzi ni yako bwana. Utoe saa hii 10,000 ama ungojee mwezi moja upate shilingi 21,000. Sasa uamuzi ni yako, si ndio? Sasa wewe utajipanga hapo, vile utajipanga tutaheshimu mpango yako. Sijui kama tumeelewana. Mimi nataka niwaambie wale wananisikiza kwa runinga, wale wananisikiza kwa redio, Kila Mkenya ambaye uko na savings, ile 30% unaweza kuwithdraw ukaenda ukafanya kazi yako, lakini ukiacha pale, tutatumia hiyo savings baada ya mwezi moja to double the limit kutumia hiyo savings. Kama savings yako ni shilingi 20,000, tutakuongezea iwe badala ya kuwa na limit yako ya kawaida ya shilingi 1,000 ama 2,000, limit yako sasa itatoka shilingi hiyo shilingi 3,000, 4,000, tutakusukumia times 2 ya ile 30% ya savings yako. Tuko na Wakenya wengi ambao wako katika hiyo kiwango kama vile muungwana wetu hapa. Hawa Wakenya ni Wakenya 1,200,000 ambao wako na nafasi ya kudouble their limits using their savings so that we begin the journey to have a savings-led lending so that we lend to you on account of how much money you have saved, and we double that saving. Baadaye tukiona mwenendo wako inaendelea vizuri, we can triple also the amount of money we can lend to you on the basis of how much you have saved. Sijui kama tumeelewana. So Bwana Kenga, na kutumia wewe kwa heshima ndio Wakenya wengine waelewe. Kuna Wakenya, Mkenya ambaye amesave pesa nyingi zaidi, amesave karibu shilingi 220,000 katika hii Hustler Fund, yule amesave zaidi. Kuna wale wako voluntary savers na nitakuja hapo baadaye. Huyo sasa ambaye amesave shilingi 200,000 tutampatia limit ya, na nakumbuka ni Mkenya ambaye limit yake ni shilingi 5,000, lakini sasa tutamuongezea limit yake kutoka 5,000 mpaka 50,000 kulingana na savings yake. Tumeelewana? Wacha niende jambo la nne. Huyu muungwana Kenga na wale wengine wote mliofanya savings, sisi wote tunajua ukiweka pesa kwa account lazima unalipwa interest, si ni kweli? Kwani kuna mtu anaweka pesa kwa account bila ya kunegotiate interest? So kwa sababu pesa yenu ni saving, sasa tumekubaliana ya kwamba kila mtu ambaye amesave tutakulipa interest ya 12% kwa pesa yako. Nyinyi mnanielewa? Wakenya wengi ambao wako na pesa kwa account, kama ni shilingi 3,000, ukipata bahati sana utalipwa 1% ama 2%. Saa zingine hata hakuna interest unalipwa. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie Wakenya wengi hapa wako na savings ya 1,000, 2,000, 5,000, 3,000, 10,000 hapo. Sasa tumeconsolidate, tumia ile aggregated amount ya pesa zenu na tumenegotiate interest ya 12% hata kwa mtu mwenye ako na shilingi 1,000 ama shilingi 500, something that would otherwise not happen. So kila mmoja tarehe 31 Disemba mwezi ujao, ungojee tena kwa simu yako, uangalie savings uko nayo, ukalculate 12%, ungojee hiyo pesa. Tarehe 31 mwezi ujao, mwezi wa Disemba, kila Disemba tarehe 31 utakuwa unapata pesa yako ya interest kwa ile saving umeweka katika Hustler Fund. Na kuelekea mbele tumekubaliana itakuwa treasury bill rate minus 3 ya management na mambo ingine hapo katikati. That will be the interest that those who are saving in the Hustler Fund are going to make. Treasury bill minus 3%, so that we are very clear, so that we don't tie ourselves. Kwa sababu treasury bill inaenda juu ikirudi chini, so we want to manage it in that manner.
Sijui kama tumeelewana. So wewe muungwana, sasa utachukua kalamu, Bwana Harrison, hii 35,000 yako ambayo iko kwa saving, tutakupatia 12% ya hiyo 35% tarehe 31. Ungoje kwa simu yako, itafika hapo kwa simu yako, ndio uweze kuendelea na mambo yako ya biashara. Tumekubaliana ndugu? Very good. So mimi ilikuwa ni vizuri niwaeleze Wakenya where we are going with this. Number one, nimewaeleza ya kwamba we are matching as we committed. Anybody who has borrowed 5 times and above up to a limit of 6,000, we are going to match on a ratio of 2 to 1, and that is going to happen today. By tomorrow morning, you'll have your resources. Another 1.2 million Kenyans, again, who have their limits will be increased today. Those who have borrowed more than 10 times, your limit will increase by 100%. It will double. Those who have borrowed 5 to 10 times, your limit is going to increase by 60%. Those who have borrowed twice, up to 5%, your limit is going to increase by 40%. Kwa sababu nimesikia Wakenya wengi hapa wakisema wanataka limit iko chini, wanataka limit iongezeke.